Planet Bongo East Africa Radio. Big shout out kwa wote ambao wanasikiza show sahihi, watu wa maana kabisa. Na niwaambie tu kwamba sasa hivi ni time ya off air. Vile vya off air tunavileta on air, tunaongea lugha moja kama kawa. Asante nyingi kwa Azam TV ambao wao wapo na sisi kwenye sahili la kwanza, na uzuri ni kwamba bado tuko na kampeni ya Kimewaka Sokoni Mwako cha juu zaidi, na kupitia kampeni hii tunaendelea kuwapa wateja wetu nafuu mkubwa kabisa wa vifurushi vya Azam TV pamoja na urahisi wa malipo kupitia Azam Pesa, njia salama, rahisi na yenye uhakika when it comes to malipo ya vifurushi. Pata burudani mbalimbali za Azam TV kama vile michezo, tamthilia kali, habari na katuni za watoto. Ukilipia kifurushi cha shilingi 28,000, wao wanakupandisha kifurushi cha juu zaidi cha shilingi 35,000. Najua utakuwa umenisikia, unapanda daraja bila kuongeza gharama yoyote ile. So make sure unamiliki kisimbuzi chako cha Azam TV mapema ili usipitwe na ofa hii, kwa sababu wenzako huku kwatu kimewaka sokoni mwako cha juu zaidi. Oi, this is Planet Bongo mpaka 10 kamili za jioni. Naitwa Fabi, niko na Aluatan Gwiji. Gwiji, the off air hivi na vileta on air.
Oya.
Umeona alichokiandika mdogo wako Lulu Diva?
Mtoto wangu yule kimziki.
Kimziki eh? Sasa mimi nikasema mdogo wako kwa sababu ya Tanga pale.
Utanga, kwa hivyo ni mtoto wangu of course.
Nimechukua ni mdogo wako.
Ni mdogo wangu of course, yes, yeah.
Kumbe kwenye muziki wewe ni mtoto wako, umekiona?
Mtoto wangu yule.
Sasa Lulu Diva kupitia Insta story yake kuna vitu vya off air amevileta on air.
Kasemaje? Kasemaje Lulu?
Lulu Diva ameandika waraka mrefu sana, naomba niusome kwa heshima na taadhima. Anasema najiuliza mwanaume tena unajiita mwana hip hop, umekaa kwenye mic unaniongelea na mwanaume mwenzio, napata wasiwasi na wanaume wako kaka. Afu akaweka emoji fulani hivi pale. Alafu akaendelea kwa kusema naomba unikome tena unitoe kwenye huo mdomo wako mchafu. Hii sio mara ya kwanza kukaa kwenye mic na kuongea negative kunihusu tena bila sababu ya msingi. Unaonyesha kama unanitaka tena kwa nguvu. Sikutaki. You are not
Oya, anasema Dr. Unju anamtaka kwa nguvu.
kwa nguvu. Alafu akasema sikutaki, you are not my type, achana na mimi. Mziki umekushinda unaanza mziki
Taratibu basi msomaji. Kasema hamtaki?
hamtaki. You are not my type.
Yani Nikki sio type ya Lulu Diva.
Of course.
Endelea.
Ehe, afu akasema achana na mimi, muziki umekushinda unaanza ngonjera. Hebu toka bwana, hela huna, nyota huna, kacheza unapocheza hapa watakuchezea of course. Au vibana eh? Hapa wakukuchezea, akaandika vitu vyake pale tuna vihifadhi kidogo. Alafu kutwa Lulu na D Voice tunakula kwenu, hebu nikomeni. Akaendelea kwa kusema miaka kibao kwenye game, lakini bado unaishi kwa kuzungumzia maisha ya watu wengine. Wenzio wa kizazi chako wanapanda stage kusherehekea miaka 30 ya kazi, wewe umeshikilia microphone kutengeneza content kwa mahusiano yangu. Hapo ndipo tofauti ya kuwa legend na kuwa mtu wa zamani.
Ngoja, anataka kumaanisha kwamba Nikki Mbishi sio legend, lakini ni mtu wa zamani, msanii wa kitambo.
Ni mtu wa zamani. Hapo ndo tofauti ya kuwa legend na kuwa mtu wa zamani inaonekana. Na akaendelea kwa kusema na kuhusu game, tusifanye historia kuwa talent. Kuna kizazi kikubwa cha mashabiki wako ambacho ukikiuliza nyimbo zako tatu maarufu kitatafuta Google kwanza. Afu akacheka sana.
Ngoja taratibu. Yaani kuna kizazi cha Nikki Mbishi.
Ehe.
Ukikiuliza ngoma tatu za Nikki Mbishi, wataenda kuGoogle.
Wanaenda Google.
Anamaanisha hawazijui hata kizazi cha Nikki Mbishi.
Ehe. Hawazi. Alafu akataka hebu tulia wewe mzee, cheza unapocheza pande hizi mimi sichekeshi. Na kupokea kama ulivyokuja, huna sharubu yoyote ya kunishtua mimi wewe. Alafu akamalizia ng'ombe.
Kamuita ndugu yangu kampa mo.
Kampa mnyama jina la mnyama eh. Sasa tukaona isiwe tabu. Namba ya Lulu Diva mimi sinayo.
Divana.
Ehe, nataka nimpigie uzungumze na mdogo wako au unasemaje?
Anipigie, leta nizungumze naye bana. Da. Bana Lulu wangu amemfanya nini Lulu wangu? Hana mambo haya bwana. Yaani tayari ushamweka loud.
Weka hapo. Vinawezekana vitu. Tuko live kwenye off air.
Vinawezekana vitu. Lulu, mambo vipi?
Poa za kwako?
Salama, JR Junior hapa.
Oh, JR, ni aje kaka?
Mzuka sana. Sasa tupo live radio time hapa na wewe pia upo live radio time hapa, na tulikuwa tunausoma waraka wako ambao umeuandika kwa Nikki Mbishi, na kwa namna ambavyo waraka wako unavyotuelezea unaonesha kwamba Nikki Mbishi hajaanza kukuzungumzia leo.
Eh, okay.
Hiko ndo kitu ambacho kimenifanya mimi nikupigie simu tujue kuna nini na kwa nini umeandika hivi.
Ndiyo. Okay. Mimi kiukweli sijui ni ana shida gani Nikki Mbishi, kwa sababu Nikki Mbishi mimi nikimwangalia namuona kama brother, sijui umenielewa. Ni kakaangu ambaye amenipita kuanzia umri, anadhani hata dhambi, umeona? Kwa nilikuwa nategemea sana angekuwa nakuwa na busara sana napokuja swala langu lisitoshe, kwa sababu mimi ni mtoto wa kike. Unapoanza kumwandama andama sana mtoto wa kike na wewe ni mtoto wa kiume, wenzako pia wanaanza kuwa na wasiwasi hata na wanaume wako, kwa sababu mimi binafsi yangu nitajiuliza unanitaka, lakini nikiangalia wewe jinsi ulivyo, yeye alivyo na mimi ni vitu viwili tofauti.
Hawezi hata kuthubutu kunitaka kwa sababu hatuko kwenye level sawa. Hilo la kwanza. Basi haya sawa, labda kuna mwanaume nimetembea naye Nikki alikuwa ana mahusiano naye. Tumeshare mwanaume. Sasa hapo Nikki ana shida gani? Kuna mwanaume wangu au yeye kuna mwanaume wangu yeye ambaye nilisha date naye ex wangu huko, ni alikuwa ni mtu wake au huyu niliokuwa naye ni bwana wake? Yaani nashindwa kuelewa Nikki anataka nini?
Sasa katika hili ambalo unalosema unahisi anakutaka, kwa nini unasema unahisi anakutaka? Yaani ni kitu gani unaona kina indicate?
Sihisi, ni ananitaka.
Yaani Nikki ana
Yaani hebu fungua macho. Fungua macho, mwanaume anapomtaka mwanaume unaambia hivi. Ndio maana hata kuna ile nyimbo ya Wanoknok walimshirikisha nani? Walimshirikisha ile JD, unaijua hiyo?
Ya Mandojo na Domokaya.
Ukimpenda mtu bwana, ukimtaka mtu mwambie ukweli, sio kumpakazia. Saizi ni yani ni mambo ya ukweli na uwazi. Sasa yeye ananitaka alafu ananipakazia, anaamini kwamba mimi ndo nitamuelewa kwa njia hiyo. Hapana, nikimwangalia Nikki hela miho, mvuto miho, muonekano hana, hela hana, jina hana. Mimi ninaweza nikasimama hapa saizi nikatoka kwenda kuulizia watu wa Millennium, si ndio? Ni soko lake yeye, ndio mashabiki zake.
Yeah.
Nimuulize mtu yoyote hapa sasa hivi kwamba unajua nyimbo za Nikki Mbishi mbili tu. Hamna mtu anajua nyimbo zake. Kwa nini asipambanie karia yake? Anapambana na mimi. Yaani kwa nini asipambane yeye kwenye mziki wake huko, apambanie vitu vyake, mziki wake upigwe, uimbe huko. Wenzake wasanii wenzake wa zamani ambao tulikuwa tunawaangalia toka tuko mashuleni, wa sasa hivi wanafanya miaka 30 ya mziki, wanapanda kwenye stage, wanatengeneza pesa, wanatembea mikoa tofauti tofauti, wanaingiza income kwenye familia zao. Yeye anakaa kwenye miredio, anakaa na mic, ana kazi kumuongelea mtoto wa kike. Na haniongelei mimi tu, anaongelea sijui list, anaongelea kina Kajala, kina nani nini. Sasa wanaume tunashindwa kuelewa, mwanaume hawezi kufanya hivyo. Atuachie sisi wanawake ndo tupigizane makelele, turushiane vichambo, ndo tunaweza, ndo hulka zetu. Yeye anavyokuwa hivyo tena tunakuwa na wasiwasi na uume wake
Sasa unamaanisha Nikki Mbishi ana hulka ya kike?
sana. Yani inaonekana kwa macho kabisa. Ana hulka ya kike alafu ana wivu wa mafanikio, wa maendeleo. Ameshindwa kupambana katika level yake, ameshindwa kupambana wakati wake. Anaonea wivu wanawake. Wewe umeonea wivu mtoto wa kike? Basi naye mwanamke basi. Au ni mwanamke sisi ndo hatujui.
Hebu naomba uongee na mwanamke mwenzako Februari binti Omari hapa. Mtaelewana labda.
Lulu, kwa nini unahisi Nikki Mbishi hana uhakika na mahusiano yako na D Voice?
Hey.
Kwa sababu amesema mnajiegesha.
Yaani nikwambie kitu, mimi siko hapa kwa ajili ya kuongelea Nikki Mbishi yeye kujua au kutokuwa na uhakika kuhusiana na mahusiano yangu mimi.
Udugu.
Nikki Mbishi yeye sio mtu yoyote katika maisha yangu. Kwa hiyo ajue, awe na uhakika, asiwe na uhakika, hanipunguzii wala haniongezei chochote. Niko hapa kwa ajili ya kuongea kwamba Nikki Mbishi akome kunimention mimi mara kwa mara kwenye mambo yake. Maisha yangu mimi hayamsaidii chochote kile. Yaani maisha yangu mimi hayamuhusu in any way. Yakiwa ni mazuri ni mabaya ni ya kwangu. Yeye hapo alipo na mimi namuonea huruma yeye. Anakaa anaanza kunidiscuss mimi. Mimi ninajua nina maisha yangu, nafanya hata nyimbo zangu zinasikika. Yeye nyimbo yake sasa hivi anitajia nyimbo yake lini ametoa nyimbo yake na watu wanaijua.
Au labda mshai kusigana sehemu, maybe mshai kukoseana kwa bado ana kinyongo.
Jamani, mimi ni mtu tu ambaye namuona ana ishara zote ananitaka mimi simtaki. Basi tu ananifanyia eka.
No, ni kwa sababu ya kukuzungumzia ndo unahisi anakutaka au kuna sababu nyingine?
Sio kwamba ananizungumzia ananitaka, kwani si anasalama sana DM huko. Watu watujibu message.
Oh.
Jibu message za nini? Niongee naye nini? Discuss naye nini? Kwanza kuandika kwenye ajui anaandika anakosea kosea message zake nikemkoma.
No. Ukiangalia jina lake kweli Nikki Mbishi.
Nikishika adabu. Ni huyo, ni Nikki Mbishi, ndio maana kazi yake. Sasa kwenye page kwanza ananitumia mi message kwenye DM yangu. Nikiangalia kwenye page yake yenyewe naona ni interview tu kaposti kama ni media hiyo imeposti. Sioni kazi zake kama msanii kaposti, na akiojua interview anaiposti kwenye Instagram yake. So mimi I'm like, anakesha kwenye DM yangu alafu anakuja kwa nje anaanza kuniongelea mimi upumbavu. Akome, usinizoee Nikki. Cheza unapocheza.
Huwa anakuandikia nini kwenye DM yako Lulu?
I don't even entertain. Siwezi kukaa nikaanza kufikiria hata nikakumbuka kwamba alikuwa anaandika nini. Vitu vyenyewe anaandika anakosea. Hawezi kuandika vizuri.
Aise, nataka tumalize mzizi wa fitna. Ukikutana na Nikki Mbishi utaongea naye nini?
Siwezi kukutana naye. Nakutana naye wapi?
Haiwezekani.
Anakocheza mimi sichezi. Anakokaa mimi sikai. Anodili nao mimi sidili nao. Nakutana wapi na Nikki?
Wapi? Barabarani. Akiwa wapi mimi nikiwa wapi?
Umemblock au bado unamuona kwenye Instagram account yako?
Mimi si yani simfuatilii, yani hayupo katika watu ambao unamwangalia unamfuatilia. He's not even the person ambaye mimi natamani hata kumuona. Yani awepo sawa, asiwepo pia, he wallah.
Du.
I don't care about him. That's why mimi najiuliza yeye kwa nini anaumiza kichwa chake na mimi. Ingekuwa ni mara ya kwanza mimi nisingeweza kujaji na sija panic, ila sijapenda tu utaratibu wake. Mwaka 2018 Nikki Mbishi huyo huyo alipenda akaandika kwenye mitandao na akaandika kwenye Twitter kuhusiana na mimi. Tena mwaka huu tena kaingia anakuja tena anaanza kuniingilia mimi. Huyu ni nani? Nani anamtuma, anataka nini?
2018 2018 alikuandikaje?
Ameandika vitu vingi, sijui kuimba, sijui watu gani wanapewa platforms na kina Bidaze na kina nani, aliandika vitu kibao, sijui umeelewa. Na mpaka akagombana na kina Janja kina nani wakawa wananitetea. Lakini mwaka huu tena karudi tena anaanza kuniongelea yani kwenye style nyingine kabisa. Sasa ni nini? Mimi sidili yeye kuniongelea mimi mahusiano yangu.
That
Mimi kwa sababu hata akiongelea siongelea hata kuwepo.
Do.
Nikitaka mimi kitu nimetaka mimi. Hakuna anayeruhusiwa kunipangia chochote.
For real, for sure. Shemeji D anasemaje?
I am the CEO of my life.
Shemeji D
Naweza kumhaya na kumuondoa mtu yoyote kwenye maisha yangu.
ndio. Na Shemeji D anasemaje D Voice?
Hakuna mtu ambaye tunaweza tukakaa kumdiscuss. Mimi ndo ninadili na huyo. Huyo D hata hana mpango naye kwanza.
Hata amuwazi yani.
Anamfikiria nini sasa? Yeye anafikiria kufanya kazi zake huko. Yeye akaanza kufikiria kudili na mtu ambaye hata yeye mwenyewe hajui kama anataka kutoa nyimbo au anataka kuimba, aigize au awe msemaji, awe mchambuaji, hajajua mpaka sasa hivi mtu atadili na mtu wa design hiyo.
Lulu. Wamekuelewa mdogo wangu, wamekuelewa sawa eh?
Sawa.
Aya, pumzika, pumzika. Tafuta biriani Ijumaa hii mandi, kula basi. Umeshafikisha ujumbe.
Imeisha hiyo.
Ewa.
Mwanao kumbe anatuma DM.
Eh? Kumbe mwanangu anajimaliza kwenye DM ya Lulu Diva na mimi sijui. Ukitakuwa anajua mwanae yule.
Oya, tunalianza sala pili. That was Lulu Diva kwenye off air. Hajapendezwa na kile ambacho amezungumza Unju. Sema mambo ni mengi. Off air huku tukishazima mic tutaongea vingi.
Aya, sawa.